Kauli za hivi karibuni zilizotolewa na mbunge wa jimbo la Tunguu na mjumbe wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar Simai Mohamed Saidi zimezua mjadala kuhusu matumizi ya lugha katika siasa, ishara za dini na wajibu wa viongozi wa umma katika uchaguzi wa maneno wanayoyatumia.
Sisi tunataka maendeleo ya nchi yetu. Kosa la mama ni wapi? Kwa sababu ya kumwamini mtu, kumbe ni Yuda. Yuda huyu amesaliti ndugu zake, hata ile familia ambayo ilimlea kisiasa hawataki kumwona huyu Yuda. Hata huko nyuma amewahi kutajwa ni mzigo, lakini leo mzigo huu tunao ndani ya serikali.
Akichangia bungeni, Simai Mohamed Saidi alimtaja kiongozi mmoja wa juu serikalini kwa jina la Yuda na kumhusisha na usaliti, ingawa hakumtaja wazi wazi makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Hapa niseme pia, ameshawapita watu wengi Yuda, wengine walikuwa mbele, wako tunao huko nyuma, mabackbencher wenzetu, wako wafanyabiashara, watendaji ndani ya serikali, wengine ambao walikuwa na safari nzuri ya kisiasa, lakini hata sasa wameathirika, wako nje na wana msongo wa mawazo.
Emmanuel Nchimbi. Wengine walitafsiri kauli hiyo kuwa ilimlenga yeye. Katika maelezo yake, Simai alidai kuwa kiongozi huyu amewasaliti baadhi ya watu aliokuwa nao kisiasa, amewaumiza wanasiasa, watendaji wa serikalini na wafanyabiashara, na sasa anajaribu kujijenga upya kisiasa kwa kutafuta huruma za wananchi kupitia shughuli mbalimbali za kijamii na za kidini.
Lakini Yuda tumeanza kumwona anaibuka katika nyumba za ibada kutafuta huruma za wananchi na watu mbalimbali. Lakini nataka niseme, waheshimiwa wabunge wenzangu na serikali mliokuwepo hapa,
Aidha, alidai kuwa kiongozi huyu anajaribu kujenga taswira kwamba alikuwa karibu sana na hayati Dr.
tuamkeni, tuamkeni.
John Pombe Magufuli licha ya changamoto za kisiasa alizowahi kukumbana nazo katika kipindi cha utawala wake.
Leo anapita akitaka kutuaminisha sisi kwamba Rais Magufuli alimpenda sana yeye Yuda. Kama alimpenda kweli, kwa nini Bwana alimrusha huko nje ya dunia? Huko alitupwa Yuda, huko alitupwa. Waliompenda Rais Magufuli tunawajua, mwenyewe akiwa aliwapenda, tulikuwa tunaona wengine wamo leo humu ndani. Kwa hiyo tumwache Rais Magufuli, alifanya kazi kubwa sana. Mwenyezi Mungu amjalie apumzike kwa amani, lakini Yuda awache kumtumia majina ya watu. Tuamkeni wabunge na tusiogope. Mimi siwezi kutia ulimi wangu puani.
Matumizi ya jina Yuda katika mjadala wa kisiasa yanazua swali muhimu. Jina hilo lina maana gani katika mila na mafundisho ya dini ambako limetoka? Ili kulijibu swali hilo, ni muhimu kwanza kurejea katika Biblia. Katika Agano Jipya kuna watu zaidi ya mmoja walioitwa Yuda. Wapo Yuda Iskariote, Yuda mwana wa Yakobo, rejea Injili ya Luka sura ya 6 mstari wa 16, na Yuda anayetajwa katika Yohani sura ya 14 mstari wa 22. Hata hivyo, Yuda Iskariote ndiye aliyebaki katika historia ya Ukristo kama alama ya usaliti. Kwa mujibu wa simulizi za Injili, Yuda Iskariote alikubali kuwasaidia viongozi wa dini kumkamata Yesu Kristo kwa malipo ya vipande 30 vya fedha. Rejea Mathayo sura 26 mstari 14 hadi 16. Alimtambulisha Yesu kwa busu wakati wa kukamatwa kwake. Rejea Mathayo sura 26 mstari 47 hadi 50. Aidha, katika baadhi ya maandiko ya Kikristo anahusishwa na kupenda fedha kupita kiasi, kutokuwa mwaminifu katika usimamizi wa hazina ya wanafunzi wa Yesu. Rejea Yohani sura 12 mstari wa 4 hadi wa 6. Baada ya kuona matokeo ya kitendo chake, alijuta na kurudisha fedha alizokuwa amepokea. Hata hivyo, alikata tamaa na kushindwa kutafuta msamaha wa Mungu.
Kwa Wakristo wengi, Yuda Iskariote si alama ya usaliti pekee, bali pia ni mfano wa kushindwa kusimamia katika ukweli, kupoteza mwelekeo wa maadili na kukata tamaa badala ya kutubu. Hapo ndipo swali la msingi linapojitokeza. Kiongozi wa kisiasa anapomuita mwenzake Yuda, anamaanisha nini hasa? Je, anazungumzia usaliti wa kisiasa pekee au anabeba maana zote za kidini na kimaadili zinazohusishwa na jina hilo? Swali hili ni muhimu zaidi katika jamii ambayo dini ina nafasi kubwa katika maisha ya wananchi wake, katika uelewa wao wa maadili. Kwa upande mwingine, mafundisho ya Kiislamu nayo yanatoa mwanga katika swala hili. Miongoni mwao ni hadithi maarufu ya Mtume Muhammad inayopokelewa na Abu Huraira na kuandikwa katika Sahih al-Bukhari na Sahih Muslim. Inasema, mwenye nguvu si yule anayewashinda watu kwa mieleka, bali mwenye nguvu ni yule anayejizuia wakati wa hasira. Mafundisho haya yanaelekeza kwamba nguvu ya kweli haipatikani katika uwezo wa kumshinda mwingine, bali katika uwezo wa kujitawala nafsi wakati wa hisia kali. Hadithi nyingine iliyopokelewa kutoka kwa Shaddad ibn Awis katika Jami' al-Tirmidhi inasema, mwenye akili ni yule anayejihesabu nafsi yake na kufanya kazi kwa ajili ya maisha ya akhera. Asiye na busara ni yule anayefuata matamanio yake kisha anatarajia mema kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
Katika mafundisho haya, busara inahusishwa na kujitathmini, kuwajibika na kufikiri kabla ya kutenda.
Huku upumbavu ukihusishwa na kufuata hisia na matamanio bila ya kutafakari matokeo. Qur'ani nayo inasisitiza maudhui hayo hayo. Neno linalokaribia na upumbavu mara nyingi hutumiwa kueleza mtu anayekataa ukweli, anayefuata matamanio bila mwongozo au anayeshindwa kutumia busara katika maamuzi yake. Kwa mfano, katika surati Al-Bakara 2:13 Qur'ani inasema, na wanapowaambia aminini kama wanavyoamini watu wengine, husema, je, tuamini kama walivyoamini wapumbavu? Hakika wao ndio wapumbavu, lakini hawajui. Aya zingine ikiwemo surati Al-Bakara 2:130 na surati Al-Nisa 4:5 zinaunganisha upumbavu na kukosa busara katika maamuzi na wajibu wa maisha.
Nimekuja hapa leo kuwaomba mkubali nipumzike. Nimewatumikieni miaka 10. Sasa naomba mkubali kwamba sasa miaka 10 itoshe.
Sana mheshimiwa.
Mama.
Na kisha toka jimbo letu la Songea lazima sisi tutachukuliwa na nani na wapinzani. Kata nyingi sana zimechukuliwa na wapinzani. Na mbunge hata sasa hivi anaondoka anaenda kwa nani wilaya ya Nyasa. Hivi watu nani wilaya ya Nyasa wenzetu watoka katika hali gani? Na sisi sasa hivi hapa mbunge Nchimbi anatuacha katika hali gani? Ametuacha kwenye hali ya utete kabisa. Mpaka sasa hivi tunaona uchungu kabisa, wilaya ya Songea itadidimia, itakuwa kwenye matope. Mpaka sasa hivi tunaumia sana.
Napiga magoti kwa mheshimiwa mbunge, tafadhali. Sisi tuko makini, tunamwangalia mheshimiwa mbunge, tunaona kiza mitanda mbele, hatujui la kufanya. Mheshimiwa ametuacha njia panda.
Kubadilika siku moja ngumu. Kubadilika siku moja. Sasa hebu naomba mnipe muda nikalifanyie kazi kidogo.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Kwa hapa wananong'ona nong'ona, na wengine mama pale anasema kina mama mbele. Bwana, dunia hii Mwenyezi Mungu alivyoiumba ni kwamba kuna viwili viwili, kuna mbele na nyuma, kuna kulia na kushoto, kuna chini na juu. Ukishasema wewe unataka kuwa mbele, unamtaka mwenzako awe nyuma. Sasa mimi siwezi kuja hapa kina mama Niwasaidieni, niwaungeni mkono katika jitihada yenu ya kuwa mbele na kuwaweka wanaume nyuma. Mimi napata tabu sana.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu. Kwa kuzingatia mafundisho haya ya Kikristo na Kiislamu, somo moja linaloonekana wazi, maneno yana uzito na busara huonekana katika namna tunavyoyatumia. Tofauti za kisiasa ni sehemu ya kawaida ya mfumo wa kidemokrasia. Ukosoaji, mijadala na uwajibikaji ni mambo muhimu katika maendeleo ya jamii. Hata hivyo, kuna umuhimu wa kuwa waangalifu tunapotumia majina, alama na mifano yenye uzito mkubwa wa kidini na kimaadili. Mtu anaweza kukubaliana au kutokubaliana na kauli za Simai Mohamed Saidi, lakini tukio hili linatukumbusha kwamba viongozi wa umma wana wajibu mkubwa wa kupima athari za maneno yao kabla ya kuyatoa hadharani.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Kipindi cha miaka 21 ni kipindi cha kutosha kujifunza tunataka serikali ya aina gani, na tumekubaliana kwamba tunataka serikali ya hiari, ya hiari, ya hiari. Yani sisi wananchi wa Tanzania, watu wazima, tuamue wenyewe utaratibu wetu wa serikali hiyo. Tunataka namna gani? Tumesema tunataka serikali ya kuchagua. Tunakaa wenyewe tunasema safari hii bwana, wewe ndio tunataka utuongoze. Tunasema hivyo. Sio mtu anazaliwa na mama yake tu na sifa yake ya kututawala ni kwamba kazaliwa na mama yake. Hii hatupendi.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Ndani
Katika mazingira ya kisiasa yenye mitazamo tofauti, lugha inaweza kuwa daraja la kuelewana au chanzo cha migawanyiko. Pengine somo kubwa zaidi kutoka katika mafundisho haya ya dini ni hili: mwenye nguvu si yule anayewashinda wenzake kwa mieleka, bali mwenye nguvu ni yule anayejizuia wakati wa hasira. Somo hili lina umuhimu mkubwa katika siasa kama lilivyo katika maisha ya kila siku. Jina langu ni Adeladius Makwega, nakutakia siku njema.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu ndiyo nchi ya